Kuna watu wengine hawakufahamu majina. Waambie sasa, kamera yako ile pale.
Ndio.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson Bent, ninaishi hapa mjini Dar es Salaam, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ingawa pia ni mchungaji.
Okay.
Ndio.
Tufanye kitu ambacho kitawapa signal kwamba ndo huyu Jackson Bent. Nachokijua hapa, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, wengi watakuwa wanakufahamu kwa sababu watakuwa washakutana na wewe sana.
Ndio, ndio.
Either wameimba nyimbo ambazo umeimba, lakini hawa vijana wa 2005 hawa na 10 kuna namna wanapata nyimbo ambayo unajua hii nikiimba atajua tu kumbe ndo huyu.
Sawa kabisa. Nikijitambulisha kwa nyimbo, tunaweza tukatumia wimbo mmoja tu utatosha.
Okay. Nataka tu yes.
Baba yangu uliye mbinguni,
Yeah. Tuendelee.
naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze.
Tena. One more time, one more time, one more time.
Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze.
Amen. Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli Bwana wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu, matendo makuu mimi nayaona kwa kweli Bwana, kwa kweli Bwana wewe ni mkuu.
Amen. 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 Basi basi. Mtazamaji wewe ambao ulikuwa hujajua Jackson Bent ni nani, kama ulishawahi kuimba hii nyimbo, hii ni moja kati ya nyimbo ambazo Mungu alimpatia mtumishi wa Mungu Jackson Bent, na yeye Mungu akubariki sana.
Amen. Ndio.
Wakati mimi naanza kufuatilia nyimbo zako, mimi binafsi swali litatokea hapa hapa.
Ndio.
Nilikuwa nachanganya sana kati ya wewe na nyimbo unazoimba wewe na nyimbo ambazo anaimba mtumishi wa Mungu marehemu Fanuel Sedekia. Nilikuwa nikiimba nyimbo hata hii nyimbo nilikuwa najua ni Sedekia. Nyimbo zingine najua ni wewe. Hivi kwenye maisha yako ya kawaida kabisa, ishawahi kutokea sehemu ukaona watu kama wanakuchanganya hivi na Sedekia?
Ndio. Ndio. Mara nyingi wanachanganya na Sedekia, wengine wanachanganya na Ambwene, wengine wanachanganya na John Lisu.
Yaani kuna scenario ambayo unaikumbuka mtu alikuchanganya hivyo? Unaweza ukashare?
Sio mara moja, ni mara nyingi sana.
Okay.
Tena kama mikoani naweza kusimama kuimba, wakisikia sauti wanajua huyu ni John Lisu, huyu ni Ambwene, huyu ni Sedekia.
Okay.
Ndio, lakini sijui labda kuna vitu vinafanana fanana.
Lakini
Sio mara moja, ni mara nyingi sana, mara nyingi sana.
naona kama kwa Fanuel ni sana.
Kwa yeye sana lazima iwe hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu mara zote kila mtu anafanya kitu, lakini kuna mtu anakuwa anamfuata.
Okay.
Kuna mahali anaiga, kuna mtu anamtangulia.
Tupe siri hapo.
Nilianza kutoa albamu ya kwanza nikiwa kwenye mikono ya Sedekia.
Kabisa.
Ndio.
Hebu tuelezee vizuri kuhusu hicho kitu.
Niliwahi kuwa mpiga kinanda wake, niliwahi kuwa fundi mitambo wake pia.
Okay. Okay.
Na namna alivyonitambulisha ilikuwa ni kwamba akialikwa kuimba tunaenda kama timu.
Okay.
Tukiimba kama amepewa nyimbo 4, basi anaimba nyimbo 3, mmoja ananiachia nifanye wa kwangu.
Okay.
Ikawa inaenda hivyo, baadaye ikafika mahali akipokea mwaliko na hataweza kwenda, anamwambia mimi sitaweza kuja, lakini naomba mniruhusu aje mwanafunzi wangu, najua hatafanya vibaya, akifanya vibaya mniambie.
Okay. Okay.
Na kote aliko niruhusu kwenda namna hiyo, hakuna mahali walisema nisiende tena. Aliyefanya nitambulike kwa maana kwamba alinifanya nyimbo zitoke, ninazo afu zitoke zifike kwa watu, Ni yeye. Acha ile recording kwanza, lakini ile tu kwamba ameelewa, ameona kuna kipawa ndani ya mtu, nimsukume naye aende, alikuwa ni Fanuel Sedekia.
Okay.
Ndio.
Kumbe nilikuwa niko sahihi kwa sababu ulikuwa ukiimba na msikia Fanuel.
Ndio.
Unataka kuniambia mara nyingi ukiwa kwenye mentorship ya mtu anaweza akakuaffect na vitu vingi sana, unaweza ukafanania naye.
Hakuna namna ambayo unaweza kuwa chini ya mtu halafu kaondoka huna utambulisho wake.
Okay.
Haiwezekani. Hata anayejifunza kulima kwa kusimamiwa na mkulima fulani au mwalimu fulani wa kilimo, akienda kuanza kutana naye utakuta ana vitu vinafanana na vile vya mwalimu wake. Kwa sababu ndio unakuwa umemwangalia. Huwezi kutoa kitu ambacho hujaingiza ndani. Kama nilikuwa namwangalia fulani sana, sitatoa tofauti nilichoingiza ndani. Inabidi nitoe kinachofanana na kile nilichoona.
Okay.
Wazungu wanasema no input no output.
Okay.
Kuna kamsemo kwa kizungu pia wanasema you are what you eat. Kile unachoingiza ndani kama maarifa, kama kujifunza kwa mtu unayeiga kwake, kuna vitu unaondoka navyo. Hata kama wewe umetumwa kama wewe, lazima uwe na vitu fulani vinafanana na vile aliyekutuma. Na sisi sio wa kwanza. Hata Yesu aliyetanguliwa na Yohana, na Yesu akiwa ni Mungu bado alikuwa na Yohana tangulia mbele yake.
Yeah.
Message ya kwanza ya Yohana, Yesu naye aliwahi kuitumia inayofanana na hiyo.
Umekaa na Fanuel Sedekia, moja kati ya waimbaji ambao sijui ni kwa nini, yani alikuwa na grace ya kwake. Kitu gani ambacho tunaweza tukasema kama ni take away ambacho ulitoka nacho umejifunza mpaka kesho, hicho kitu kipo ulijifunza kwake Fanuel?
Ambacho nilijifunza kwanza ni kama unanialika kuimba, cha kwanza isiwe ni shilingi ngapi unanilipa.
Okay.
Iwe kwanza kama napatikana.
Okay. Hey. Kwa alikuwa hataki kuulizia juu ya kuna kiasi gani.
Kwanza utanipa shilingi ngapi? Kwanza kalenda yangu ama ratiba yangu inaruhusu napatikana?
Okay.
Ndio.
Yeye alikuwa kwamba kama kalenda yangu mimi inaruhusu napatikana.
Ndio tuongee mengine hapo kwamba naweza kuja.
Okay.
Je, gharama nauli ninayo au nilipia wewe mwenyewe? Baada hapo wewe unashawishika kufanya nini? Kama angesema labda muongee gharama, ingekuwa tena labda kama anaenda na timu. Akiwa anakuja na timu kwa ajili ya kusaidia labda timu akitoka hapo apate nauli kurudi nyumbani, ndio angalau mngeelewana bei hapo kwa ajili ya kusaidia kupata nauli za timu, ambayo hata yenyewe kwa muda ninayofanya nao kazi bado wale tulikuwa nao na yeye mwenyewe kwa ushahidi, sio kila mahali tulienda ikatoka nauli inayotosha wote, na ile ambayo ingebaki hata kama ana familia na mtoto mchanga alikuwa anakubali kuimega ili timu iende, kwa maana kwamba hakuwa anafanya kama anajipendelea tu yeye kwanza.
Okay. Okay.
Ndio.
Wewe ni mchungaji, ni pastor.
Ndio. Ndio.
Kwa wale ambao walikuwa hawajafahamu labda kwenye utambulisho pale.
Ndio.
Ukisema ni mchungaji, ni mchungaji wa wapi, kanisa gani, wapi, sehemu gani?
Mimi ni mchungaji kwenye tawi mojawapo la makanisa ya Ufufuo na Uzima yaliko chini ya Askofu Mkuu Askofu Josephat Gwajima.
Ah, okay.
Kwenye tawi la Tegeta niko chini ya mchungaji kiongozi pale.
Okay.
Tuna wachungaji wengi, mimi niko chini ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuongea kwangu pia ni kwa sababu kuna mwingine ananifundisha pia.
Ah, okay. Ah, okay.
Ndio.
Okay, najua kama amepata.